Please help them. Help them. Job chapter 1 verse 22.
Ayubu 1:22.
Job
Ayubu
chapter 1
sura ya kwanza
verse number 22.
aya 22.
I will use the words of Pastor Lai
Tatumia maneno ya mchungaji Lai
that the Holy Spirit will edit the message.
ya kwamba Roho Mtakatifu atahitimisha ujumbe.
Amen.
Amina.
Because I won't go, I may not take time to every point I wanted to say.
Kwa sababu inawezekana nisichukue muda kwa kila kipengele ambacho ningetaka kukisema.
But the Bible says, in all this, Job did not sin, nor charge God with wrong.
Lakini Biblia inasema katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Give me KJV. In all this, Job sinned not,
Katika mambo haya yote Ayubu hakutenda dhambi
nor charged God foolishly.
wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to talk about the sevenfold anointing for a total comeback.
Nataka kuzungumzia upako mara saba wa urejesho kamili.
The sevenfold anointing
Upako mara saba
for a total comeback.
wa urejesho mkamilifu.
How many are ready to come back fully?
Ni wangapi wako tayari kurejea kikamilifu?
Amen.
Amina.
You know what Job went through.
Unajua kile ambacho Ayubu alichokipitia.
Somehow, I've never preached from this chapter,
Sijawahi hubiri katika sura hii,
apart from maybe just quoting a few verses when I'm preaching on something else.
labda tu kunukuu maandiko machache napohubiri ujumbe mwingine.
But I feel led to zero from the book of Job.
Lakini nahisi ya kwamba leo tutaangalia katika kitabu cha Ayubu.
So we will use Job as our case study
Hivyo basi tutumie Ayubu kama kitabu chetu cha kimsingi,
so that we can learn a few things.
ili kwamba tukajifunze mambo machache.
Because we see that from a total collapse,
Kwa kuwa tunaona mwanguko mkamilifu,
we see that from a total collapse
kwamba mwanguko mkamilifu tunaona
to a total comeback.
hadi katika urejesho ambao ulikuwa mkamilifu.
But the Bible says in all that he went through,
Lakini anasema kwamba kwa yote aliyopitia
Job did not sin.
Ayubu wala hakutenda dhambi
He did not charge God wrong or foolishly.
wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
So from the life of Job,
Sasa katika maisha ya Ayubu
we see the sevenfold attacks on Job.
tunaona mapigo saba yalimwangukia Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya.
He suffered 7 attacks.
Aliweza kuteseka kwa mashambulizi saba.
And then also we see his sevenfold restoration.
Na pia tunaona urejesho mkamilifu saba.
And I'm believing God that in this anointing service,
Na naamini Mungu katika ibada hii ya upako
that God will give you the sevenfold anointing for your total comeback.
ya kwamba Bwana atatupa upako mara saba urejesho mkamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if the enemy attacked you in layers,
Kwa sababu kama adui alikushambulia kisehemu,
God will restore you in dimensions.
Mungu atakurejesha kwa upeo.
Did you hear what I said?
If the enemy attacked you from one layer to another,
Nachokisema, kama shetani alikushambulia kwa sehemu moja hadi nyingine,
God is going to give you a restoration,
lakini Bwana anaenda kukupa urejesho, na si kwa sehemu tu, lakini ni kwa upeo.
not in layers, but in dimensions. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I will begin quickly by looking at the sevenfold attack on Job.
Nitaanza kwa wepesi kwa mashambulizi 7 juu ya Ayubu.
Hallelujah.
Haleluya.
The sevenfold attack on Job.
Mashambulizi 7 makamilifu kwa Ayubu.
Because in this, we see that hell went all out.
Kwa kuwa katika haya tunaona kwamba kuzimu ilifunguka.
Hallelujah.
Haleluya.
But listen, as much as hell broke out,
Lakini sikiza, hata kama kuzimu ilikuwa wazi,
heaven wasn't done with this man.
lakini mbingu ilikuwa imeshakamilika na huyu mtu.
Number one attack
Shambulizi la kwanza
was an economic attack.
ilikuwa ni shambulizi la kiuchumi.
The first attack on Job was an economic attack.
Shambulizi la kwanza la Ayubu ilikuwa ni shambulizi la kiuchumi.
And Job chapter 1 verse 14 through 17,
Na Ayubu 1:14 hadi 17, Biblia inasema,
the Bible says, and the messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them.
mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao.
And when the Sabeans raided them and took them away, indeed they have killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you.
Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona.
Verse 16.
Mimi 16.
While he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you.
Huyo alipokwisha akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu nimekuletea habari.
Verse 17.
17.
While he was still speaking, another came and said, the Chaldeans formed three bands, raided the camels and took them away. Yes, and killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you.
Huyo alipokuwa kisha akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona kuja kukuletea habari.
So we see that the first attack on Job
Sasa tunaona shambulizi la kwanza la Ayubu
was an economic attack.
ilikuwa ni shambulizi la kiuchumi.
He lost all his businesses.
Akapoteza biashara zake zote.
All his businesses crashed overnight.
Biashara zake zote zikaanguka siku moja.
All his oxen, all his donkeys, all his sheep, camels were gone in a split of hours.
Ya ng'ombe wake wote, wale punda wake wote, wale kondoo punda wake wote, ngamia wote walipotea kwa lisali moja tu.
This is what I want to say to the church.
Hiki ndicho tunachokuliambia kanisa.
When wealth disappears, let me say it again.
Utajiri unapopotea,
When wealth disappears suddenly,
utajiri unapopotea kwa ghafla,
you know it is warfare.
unajua kwamba hivyo ni vita,
It is not a budgeting problem.
na kwamba hiyo si bajeti ya kupangilia.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not that you don't know how to keep books.
Sio kwamba haujui kuhifadhi vitabu.
You know where I have kept the books.
Unajua kwamba hakika nimehifadhi vitabu,
I do what I ought to do.
nimefanya kila ambacho yanipasa kufanya.
I wake up early in the morning.
Ninaamka asubuhi na mapema,
I have employed the right people in the right place.
nimewaajiri watu sahihi katika sehemu sahihi,
They are faithful workers and servants.
ni watenda kazi wakamilifu.
But how come I'm not making profit?
Lakini inakuwaje sifanyi faida?
How come my life is not improving economically?
Inakuwaje kwa maisha yangu yaboreke kiuchumi?
With all the sweat you do, with all the sweat which you wake up early, sometimes you sleep out, you come back home late, until even your children have forgotten who you look like.
Na lile jasho na lile jasho lote nalotoa, unaamka asubuhi, wakati mwingine unasinzia, unarudi usiku nyumbani, hadi pale watoto wako wanasahau unafanana nani.
Because by the time they go to bed, you are not there.
Kwa wakati wanapoenda kulala hauko,
By the time they wake up to go to school, you have already gone.
wanapoamka kwenda shuleni tayari umeshaondoka.
But how Your life is not making progress?
Lakini kwaje maisha yako hayaboreki?
When something like that is happening, it is an attack on your economy.
Kitu kama hicho kinapotokea ni mashambulizi katika uchumi wako.
It is warfare.
Ni vita.
It is not a budgeting problem.
Si bajeti ambayo imepangiliwa.
Number two attack was family attack.
Shambulio la pili ni shambulio la kijamii.
Shambulizi. The second attack was family attack.
Shambulizi la kijamii. Shambulizi la pili ni shambulizi la kifamilia.
Job chapter 1 verse number 18.
Ayubu 1:18.
We see while he was still speaking, another came and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house.
Tunaona bado alipokuwa bado ananena, na mwingine akatokea akasema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Verse 19, the Bible says, come with me, verse 19, and suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the four corners of the house, and it fell on the young people, and they are dead, and I alone have escaped to tell you.
19 Biblia inasema, mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, nao mimi peke yangu nimepona kuja kuletea habari.
Amen.
Amina.
All his children,
Watoto wake wote, watoto wake wote,
all his children. Drink some water. Drink some water. Bwana asifiwe sana. Wakati anakunywa maji, tumekuwa tukiomba last week. And one of the prayer points tulikuwa tuna tackle ilikuwa kuamurisha elements. The natural elements not to work against you.
ya kwamba kuamurisha zile chembe chembe za kiasili zisifanye kazi kinyume nasi.
Amen.
Amina.
We prayed here.
Tukaomba hapa,
Kwa sababu imagine upepo ilivuma, kunywa maji tena. Give him hot water, give him hot water. Upepo ulivuma kutoka na ulete nusu so that utamix na baridi. Ikiwa moto hivyo haiwezi kunywa mara moja. Upepo ukavuma na ikaangamiza watoto wake. Do you know kuna wengine wenu hali ya anga ikibadilika unakuwa mgonjwa. The elements of weather,
hali ya anga vinafanya kazi kinyume na wewe.
they work against you. I think I'm talking to a wrong company this morning.
Nadhani nazungumzia watu ambao si sahihi pia leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu kukiwa na joto kama hii na upepo na vumbi wanakuwa asthmatic. Kukiwa baridi kifua inafungana. Na wewe unafikiri kawaida. Mazingara, elements za mazingara zinakupiga vita. Bwana asifiwe sana. Tuliomba hapa juzi sana, tukasema mwaka huu ubarikiwe. Hakuna mvua itaangamiza Wakenya. Hakuna jangwa itaangamiza Wakenya na mifugo na mali yetu. We prayed for the whole nation.
Tukaomba kwa taifa zima.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So we see that the wind came
Sasa tukaona upepo ukaja
and it blew across, it struck the four corners of that house.
na ukavuma katika kona nne za ile nyumba.
It didn't go to all the houses, only one house.
Haikwenda kwa nyumba zote, lakini kwa nyumba moja ile.
And all his children died in one tragic blow.
Na watoto wake wote wakafa. Ya kwamba ni upepo tu,
In one tragic blow.
ni ajali moja tu iliyotendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Satan knows the easiest way to break your heart
Kwa shetani anajua njia rahisi ya kuvunja moyo wako ni kushambulia familia yako.
is to attack your family. Amen.
Amina.
If the enemy wants to break your faith
Kama shetani anataka kuvunja imani yako na kuvunja moyo wako,
and to break your heart, he will visit your home
atatembelea jamii yako ama nyumba yako na akufanya mtu ambaye ni bure.
and make you peaceless. I remember we gave you a testimony, and we don't have time to do that.
Nakumbuka niliwapea ushuhuda na hatuna wakati wa kufanya hivyo.
When Precious was sick,
Wakati ambapo Precious alipokuwa mgonjwa
for how many months? For about 3 months.
kwa miezi 3 hivi, asingeenda darasani shuleni,
She couldn't attend classes. But we could come here and preach.
lakini tungekuja mahali hapa tuhubiri.
Sometimes we fake faith.
Wakati mwingine tunaifanya inakuwa bandia, imani bandia.
Tunajifanya.
Tunajifanya.
Sometimes we fake.
Sasa zingine tunajifanya.
Eh? Because sometimes one night we have not slept the whole night.
Unapata kwamba usiku mwingine hatujalala.
And we have to come to church.
Na yatupasa tuje kanisani.
Amen.
Amina.
We went to many hospitals.
Tulienda hospitali nyingi sana.
There is not, I spent money. Thank God I had money that time.
Nilitumia pesa, shukuru Mungu nilikuwa na pesa wakati huo.
I had money that time.
Nilikuwa na pesa wakati huo.
You know, kuna wakati una pesa. I think kanisa leo. Nasema there are times you have no money.
Nasema kuna nyakati zingine ambazo hakuna pesa.
But that time I had money.
Lakini wakati huo nilikuwa na pesa.
So whenever she was admitted in Eldoret Hospital,
Hivyo basi popote alipolazwa kule Eldoret Hospital,
I never spoke to any of you to help me.
sikuzungumza na yoyote yenu anisaidie.
I never. I just paid.
Ninalipa.
I just paid.
Nililipa.
Twice she was admitted in Eldoret Hospital.
Alilazwa kule Eldoret Hospital mara mbili.
Kakamega.
Kakamega.
She went to Kakamega, I don't know which hospital is that, Splendor, you can remember. She went to, which hospital was that? Splendor is out. And then there was another hospital, Oak something. She, come on. Because when she went to Kakamega, she was told to do 17 tests.
Alipoenda kule Kakamega aliambiwa kwamba apime vipimo 17.
And the only hospital which could do that,
Na hospitali pekee ambayo ingefanya hivyo,
the doctor is found in Oak Hospital.
Daktari anapatikana Oak Hospital.
And every test you have to pay.
Na kila kipimo ni lazima ulipe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And after that, still she is not improving.
Na baada hayo yote bado hakuna aendelee vizuri.
She is discharged from hospital.
Anatolewa hospitalini.
And when she goes home, by 5 in the evening, she's crying.
Na anaporudi nyumbani, saa 11 jioni analia.
For 1 month or so, my mama moved from our bedroom to sleep in her bedroom.
Kwa mwezi mmoja na zaidi mama alitoka katika chumba chetu na akaenda kulala katika chumba chake.
Hallelujah.
Hallelujah.
We felt our faith shaken.
Tukahisi kwamba imani yetu imetikisika.
I remember that time we were putting up the wedding for Splendor.
Inakumbuka wakati huo tulikuwa tunapanga harusi ya Splendor.
And we were at home.
Na tulikuwa nyumbani.
And when my uncle, my uncle, when my uncle saw that, he's only one.
Wajomba zangu, mjomba wangu, Okay. Mjomba wangu alipoona hiyo,
Amen. Baba yangu, tumia neno baba yangu mdogo. Ndio hawa Waluhya na watu wengine waelewe hapa. When my uncle,
mjomba wangu, baba mdogo,
you know, nikisema mjomba mnafikiri ni mchezo. So when my small father,
baba yangu mdogo,
so what we were going through, because it was evident.
Alipoona tunachokipitia, kwa maana kilikuwa kinadhihirika.
We were home.
Tulikuwa nyumbani.
We are putting up the wedding.
Na kwamba tunapanga harusi.
And he comes in and hear the girls crying there.
Na anakuja na anasikia msichana analia mahali pale.
She's given a pain injections.
Amepewa sindano ya uchungu.
Amen.
Amina.
And after 1 or 30 minutes, she's back in pain.
Na baada ya dakika 30 hivi anarudi katika uchungu wake wa kawaida.
She used most of the strongest painkillers I have ever known.
Alitumia mojawapo ya vituliza uchungu vikali ambavyo nishaifahamu.
One day, welcome daktari.
Siku moja,
One day,
siku moja,
the medicine got out.
Siku moja madawa yakaisha.
So I was asked to go to the supermarket, I mean to the chemist to buy some.
Hivyo basi nikaulizwa niende katika duka la dawa nikanunue baadhi.
So I went to the pharmacy at Barngetuny Plaza.
Nikaenda kule pharmacy Barngetuny Plaza.
So I gave the paper to the doctor.
Nikapeana makaratasi kwa daktari.
The prescription. Thank you for helping me.
Nikapeana maelezo ya madawa kwa daktari.
So when I gave it out, they called me And said, who wrote this?
Na nilipopeana, wakaniita. Wakaniambia nani ameandika haya?
And I told them the doctor.
Wakasema daktari.
Said this one cannot be sold all over the counter.
Akasema kwamba haya hayawezi yakauzwa hapo mbele mahali pa kuuzia.
It is given in a hospital.
Yanapeanwa hospitalini.
And I asked them why. I became a bit curious.
Nikamuuliza kwa nini? Nikawa ninashangaa.
I asked them why.
Nikamuuliza kwa nini?
They told me this one is given to people when they are going for surgery, for in the theater.
Wakaniambia haya hapa Akasema kwamba haya madawa yanapeanwa kwa yule mtu ambaye anaenda katika chumba cha upasuaji.
And we are giving to someone who is not going to the theater.
Na tunampa mtu ambaye haendi katika chumba cha upasuaji.
Are you listening to what I'm saying?
Sikiliza ninachokisema.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what we struggle with.
Hiki ndicho ambacho tulisumbuka nacho.
Being at home, my uncle comes and he tells me, he takes me aside.
Tukiwa nyumbani, babangu mdogo anakuja na ananichukua kando.
We sit under a tree and he tells me, my son, give me 500 shillings.
Tunaketi chini ya mti na ananiambia, kijanangu, nipe shilingi 500
I go and get some medicine,
niende nilete dawa, nilete madawa fulani ya kienyeji,
some herbs, some ashes.
nilete jivu.
My granddaughter
Mjukuu wangu
will just lick it for one day.
atalamba tu kidogo kwa siku moja.
The second day, she will brighten up.
Siku ya pili atapata nafuu.
By the third day, she will be okay.
Kwa siku ya tatu atakuwa sawa.
Give me 500.
Nipe 500 tu.
And he tells me, you see, even her skin has changed.
Na ananiambia kwamba angalia ngozi yake imebadilika.
She's darker.
Sasa ni mweusi.
I had more than 500
Nilikuwa na zaidi ya 500 katika mfuko wangu.
in my pocket. I was ready to pay anything
Nilikuwa tayari kulipa chochote
to get my daughter back on her feet and back in school.
ili kuhakikisha kwamba binti wangu anarudi mzima na anarudi shuleni.
I told him, Uncle,
Nikamwambia babangu mdogo,
I'll not do that.
siwezi fanya hivyo.
He persuaded me.
Akanifuatilia, tafadhali, ninajua ni uliomba, ninajua unaomba, lakini 500 tu,
Please, I know you pray. I know you pray, but just 500. I go to that old man somewhere
niende kwa yule mzee fulani mahali
to give me some ashes.
anipe majivu kadhaa
And this kid will be okay.
na huyu mtoto atakuwa sawa.
I told my uncle, no.
Nikamwambia babangu mdogo, hapana.
My sister, who was here last week, those of you who are in prayer, you saw her.
Dada yangu ambaye alikuja hapa wakati mlikuwa katika maombi mlimuona.
Mulimuona?
Yes.
Mbona mnanyamaza? Did you see her? Those of you who are in prayer.
Yes.
She was here. She had come for the burial of our cousin.
Alikuwa hapa. Alikuja kwa mazishi ya binamu wangu.
And when she came to our home now, during that time, the week of the wedding,
Alipokuja katika nyumba yetu sasa, katika huo wakati ambaye ilikuwa ni juma la harusi, na anakuja
and she comes and she looks at our daughter or her auntie, and she tells us there is someone at home back in Maragoli.
na anaangalia binti wetu, ama anaangalia shangazi wake, na anatuambia kuna mtu mmoja nyumbani kule Maragoli,
They are two people.
kuna watu wawili hawatoki kanisani,
They don't leave the church. They are ever there praying.
wako pale wanaomba.
People are coming from all over.
Watu wanakuja popote kila mahali,
And their problems are sorted by prayer.
na shida zao zinasuluhishika kwa maombi.
Please let us just go.
Tafadhali twende
Let us take my auntie so that she can be prayed for.
tuchukue shangazi yangu, twende ili akaombewe.
Hallelujah.
Haleluya.
By those two people.
Na hao watu wawili
They are ever in prayer.
hawa wako katika maombi kila mara, hawatoki kanisani.
They don't leave the church. And after struggling, I told Mama, take the key.
Na baada ya kuhangaika, nikamwambia mama, chukua mtoto,
She took, take the key.
chukua kifunguo.
And she took the key to the car.
Akachukua kifunguo cha gari,
They put the baby there. I mean, they put his Precious there.
wanamweka binti pale, wanamweka Precious mahali pale,
And they went unto Maragoli.
na wanaelekea kule Maragoli.
Me, I was left at home.
Mimi nikabaki nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
Come and tell us what happened. I can't explain better than her.
Amen. So when we reached the church, there were people praying in the church.
Tulipofika pale kanisani, kulikuwa na watu wanaomba kanisani.
And when I reached the door with my daughter,
Na nilipofika katika ule mlango na binti wangu,
I felt there was a lot of pain in me.
Nikahisi uchungu ndani yangu.
Because why should we go looking for God in the mountains?
Kwa kuwa ni kwa nini tuende tumtafute Mungu milimani?
Why should we go looking for God in different places while we are the servants of God?
Kwa nini tumtafute Mungu mahali kwingine kule, ili hali sisi ni watumishi wa Mungu?
And I held my daughter and I made a cry.
Nikamkumbatia binti wangu, nikalia,
I groaned before the presence of God.
nikalia katika uwepo wa Mungu.
We had gone with my sister, Pastor Mary, and with my sister-in-law.
Nikawa nimeenda na dada yangu mchungaji Mary na
And I fell down with my daughter, and she was crying in pain.
shemeji, tukaanguka na binti yangu, na alikuwa akilia kwa uchungu.
And I told God, no, I cannot go look for you in different places while you have told us in your word that whenever we call unto you, you will answer us.
Nikamwambia Mungu, la, siwezi nikaenda kukutafuta mahali kwingine, ili hali umetuambia katika neno lako kwa popote utakapokuita wewe utatujibu.
So when I went on the ground with my child, even the people, there were those who were praying in the church.
Na nilipoanguka na binti wangu, hata wale wazee walikuwa wakiomba kanisani,
All of them, they were just shocked.
wote wakashangazwa, hawakujua cha kufanya.
They didn't know what to do. My sister-in-law did not know how to do.
Shemeji yangu hakujua cha kufanya,
And we just turned back, going back from the door.
na tukageuka tukarudi katika mlango, na kila mmoja alikuwa kimya,
Everyone was quiet because I was calling on this God, our Jehovah God, who is our Father, who is a strong tower.
kwa kuwa nilikuwa namuita huyu Mungu, Jehova Mungu wetu, ambaye ni baba yetu, ambaye ni mnara imara.
And we came back home.
Na tukarudi nyumbani.
Precious was still in pain.
Precious bado alikuwa katika uchungu, alikuwa bado hajapona,
She was not healed at that time. But I decided just to take her back home in Shinyalu.
lakini kaamua kumrudisha nyumbani Shinyalu.
But by God's mercy,
Lakini kwa rehema zake Mungu, Mungu akamponya Precious.
God healed Precious.
God bless you. I pray for you.
Ninakwambia
May not your heart be broken this year.
moyo wako usivunjike mwaka huu.
I say, may not the enemy break your heart this year, so that he can break your heart and break your faith in the name of Jesus.
Adui asivunje moyo wako siku ya leo, ili ya kwamba vunje moyo wako na vunje imani yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
May you be strong.
Uwe mwenye imara, uwe imara katika jina la Yesu.
I say, may you be strong in the name of Jesus. So we see the first attack was on his economy.
Leo tunaona shambulizi la kwanza ilikuwa ni shambulizi la kiuchumi,
The second one was on his family.
na shambulizi la pili ilikuwa ni shambulizi la kijamii.
Hallelujah.
Haleluya.
The third one was marital attack.
Shambulizi la tatu ilikuwa ni shambulizi la kindoa.
Job chapter 2 verse number 9.
Ayubu 9:2.
Job chapter 2 verse 9.
Ayubu 2:9.
The Bible says, then his wife said to him,
Biblia inasema, na mke wake akamwambia,
do you still hold fast to your integrity?
je, bado unashikilia uadilifu wako?
Curse God and die.
Mlani Mungu na ufe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, Job suffered until the wife thought, why are you still holding on your righteousness?
Unajua Ayubu alihangaika teseka hadi kafika mke wake akafikiria, je, ni kwa nini unashikilia ni kwa nini unashikilia utauwa?
Why are you still holding on your faith?
Ni kwa nini unashikilia imani?
So why don't you curse God
Si mbona msimlani Mungu na ufe?
and die? This third attack was on his marriage.
Shambulizi la tatu ilikuwa ni shambulizi la kindoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, people.
Nisikilize watu,
When the covenant voices turn toxic,
wakati ambapo sauti ya agano
inakuwa sumu.
inakuwa sumu,
When covenant voices turn toxic,
wakati ambapo sauti ya agano inakuwa sumu,
you should know that the pressure has entered your home.
ni lazima ujue kwamba msukumo umeingia nyumbani mwako.
I pray for you.
Na kuombea,
May not your marriage turn toxic.
acha ndoa yako isiingiwe na sumu.
Come on, somebody knows, say amen here.
Mtu aseme amina.
I'm saying in the name of Jesus, may not your relationships, may not your relationships, may it not turn toxic.
Nasema katika jina la Yesu, uhusiano wako, uhusiano wako usiingiwe na sumu.
I stand in the name of Jesus.
Ninasimama katika jina la Yesu, kila sumu
Every poison that is come to you to injure your marriage, to make your marriage look miserable, so that you begin to regret.
ambayo imekuja kudhuru ndoa yako, kufanya ndoa yako iwe bure, ili kwamba uanze kujutia, ninakuombea kupitia nguvu za Mungu,
I pray by the power of God, may that poison be removed in the name of Jesus.
acha hiyo sumu ikaondolewe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4 was health attack.
Ya nne ilikuwa ni shambulizi la kiafya.
Health attack.
Shambulizi la kiafya.
Job chapter 2, verse 7 to 8.
Ayubu 2:7-8.
Job chapter 2, verse 7 to 8.
Ayubu sura ya pili 7-8.
So Satan went out from the presence of the Lord
Basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana
and struck Job with painful boils from the sole of his foot to the crown of his head.
akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hadi utosi wa kichwa.
Verse number 8.
Aya 8.
And he took for himself a potsherd with which to scrub himself while he sat in the midst of the ashes.
Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you hearing what I'm saying?
Nasikia anachokisema.
The fourth attack was on his health.
Shambulizi la nne ilikuwa ni shambulizi la kiafya.
Was on his health.
Ilikuwa shambulizi la kiafya.
Painful boils started from the head to the toe.
Ya kwamba majipu ya uchungu yakaanza kuanzia kichwani hadi utosini.
Wajua sometimes ushawahi kupata boil. Ushawahi pata boil. And especially in a wrong place.
Hasa kabisa mahali ambapo si pazuri.
You know what I mean? Kuna places utakani boil isikuje haki. Naomba kwa jina la Yesu, boil isikuje kwenu. Eh? Bwana asifiwe sana. Watu wanakuuliza, why are you walking like this? Sema, this is a new walking style. This is a new walking style. Kumbe you know. Bwana asifiwe. But look at Job.
Lakini angalia Ayubu.
The boils.
Ayubu majipu
The boils just started from the head.
yakaanza kuanzia kichwani,
It came to the neck, all over the face, all over the face, on the chest, on the back, to the waistline, to the thighs, everywhere.
yakakuja shingoni, popote, kila mahali, kila mahali katika uso, katika kifua, katika ukunyuma, hadi katika kiuno, katika mapaja, kila mahali, kila si moja, yalikuwa majipu mengi.
Not one, many boils. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the Bible says he sat in ashes, scrubbing himself.
Na Biblia inasema akaketi majivuni akijikuna.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, church.
Sikiza kanisa, ugonjwa, pale ambapo ugonjwa, ugonjwa, wakati ugonjwa,
When sickness, when sickness, when sickness, wakati, when sickness has no medical explanation, it is a spiritual problem.
wakati ugonjwa hauna maelekezo ya kidaktari, hivyo basi ni shida ya kiroho.
I say when sickness cannot be diagnosed, it cannot be healed, it cannot be cured by doctors, by conventional medicine.
Nasema pale ugonjwa ambapo haiwezi kupimika, hauwezi ponyeka na madaktari wala madawa.
When you get to that level, you know you are dealing with a spiritual something.
Hadi unapofika mahali hapo, jua ya kwamba unakumbana na kitu cha kiroho.
Lift up that hand in the name of Jesus.
Inua mkono katika jina la Yesu.
Any spirit of sickness and affliction and disease that wants to afflict you from the realm of the spirit, I intercept it.
Kila roho ya magonjwa na mateso na magonjwa yanayotaka kukutesa katika anga la kiroho, ninayaharibu, ninayaharibu,
I say I intercept it. I send a spiritual drone.
ninatengeneza mipaka ya kiroho,
I send a spiritual drone.
ninatuma mashambulizi ya kianga, ninayaharibu katika anga la kiroho katika jina la Yesu.
I intercept it in the realm of the spirit. In the name of Jesus. Yeah.
Hey!
Number 5.
Cha tano,
He faced a social attack.
alikumbana na mashambulizi ya kijamii.
Social attack.
Mashambulizi ya kijamii.
Praise the Lord. Number 5.
Ya tano,
Social attack.
mashambulizi ya kijamii.
His friends
Marafiki zake
turned to be something else.
wakamgeukia wakawa kitu kingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Job chapter 16, verse number 2.
Ayubu 16 2.
Yeah. Job chapter 2, verse 16, verse number 2. Job chapter 16, verse number 2. Somebody on the computer.
Ayubu 16 aya 2.
The Bible says, I have heard many such a things.
Biblia inasema Nimesikia maneno mengi mfano wa hayo.
Miserable comforters are you all.
Ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha.
These friends, we have no time to read many things.
Marafiki zake. Unajua tuna wakati wa kusoma mambo mengi.
Amen.
Amina.
His friends came to comfort him.
Marafiki zake wakaja kumtia moyo.
When they heard he's sick, when they heard he has lost all his cattle,
Waliposikia yeye ni mgonjwa, waliposikia kwamba amepoteza mifugo wote, waliposikia
when they heard that things were not going well with their friend,
kwamba vitu vinaenda vibaya na rafiki yao, waliposikia alikuwa na mashambulizi mengi, wakaja kumtia nguvu marafiki zake hao.
when they heard he had many attacks, they came to comfort him, his friends. But instead of comforting him,
Lakini baada ya kumtia nguvu yeye, wakamgeukia wakawa kitu kingine.
they turned into something else. How many of you know this?
Ni wangapi wanajua hili?
Wakati ya matanga ndio watu wanazungumza. Ninyi hata muelewi. Can I talk to you? Upande hii. Ukitaka kujua watu wanakujua, wacha ufiliwe. Mourners, not all mourners are mourners, are comforters.
Si waombolezaji wote ambao ni watia moyo,
Some come to see which house you have built.
lakini wengine wanakuja kuona ni nyumba ipi uliyoijenga.
Wanajiuliza, na huyu jamaa hii miaka yote amekuwa akitembeanga hapa na masuti. Aka ndio kanyumba amejenga. Huku wanakuambia pole, pokea rambirambi zetu. Tu, come on. Wakisonga kando, mourners.
Waombolezaji.
Ibada ya mazishi inaendelea na wanasema unaona vile mke, kumbe huyu jamaa alitesa mke yake bwana. Kumbe huyu jamaa, kumbe watoto yake wameparara namna hii. Job looked at them.
Ayubu akawatazama akamwambia, tafadhali,
He told them, please, I have had many such things.
nimekuwa na watu wengi kama nyinyi,
And he called his friends miserable comforters.
na nawaita kwamba wafariji wa kutabisha.
You are all of you.
Nyinyi nyote ni wafariji wa kutabisha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because friends, they can become judges.
Kwa sababu marafiki wanaweza kuwa ni waamuzi,
Amen. Watu wa kuhukumu.
watu wa kuhukumu.
They can become judges, not comforters.
Wanaweza kuwa ni watu wa kuhukumu, si watu wa kufariji.
I pray for you.
Ninakuombea
May God give you genuine friends.
Mungu akupe marafiki wazuri, ya kwamba wale wanakuzunguka
Your social networks, may they be men and women of value who will add value to your life and to your destiny.
hata kwa waume na kike, wale wenye thamani, wale watakaoongeza thamani katika maisha yako na katika hatima yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Because not everyone who comes with the Bible verses comes with God's heart to you.
Kwa sababu si kila mtu atakayekuja na mistari ya Biblia anakuja na moyo wa Mungu kwako.
Not everyone who comes to you quoting scriptures is coming with the heart of God.
Si kila mmoja anayekuja kwako akinukuu maandiko
I mean what I am saying.
anakuja na moyo wa Mungu. Na maanisha anachokisema.
Somebody will come to you and say, you know what, brother, the Bible says. And they don't mean it. They don't mean it in their heart.
Mtu anakuja kuambia kwamba ndugu, Mungu anasema, lakini hawamaanishi moyoni mwao, hata Wakristo.
Including Christians. Huh? But I'm praying this church, may God raise genuine people, genuine sisters and brothers.
Lakini naomba katika kanisa hili Mungu awainue wote ambao ni sahihi, dada, ndugu walio sahihi, watu watakaobebeana mizigo.
People will bear with each other's burden. When you hear I'm in problem, you will help me carry that burden.
Unaposikia niko kwenye shida, utanisaidia nibebe mzigo, au utakuja kunisukuma chini.
You will not come to push me further down. When you hear I am falling down, you will come and lift me up and say, brother, the Bible says two are better than one.
Unaposikia nimeanguka chini, utakuja uniinue na useme ndugu, Biblia inasema kwamba wawili ni mmoja, mmoja anapoanguka mwingine atamuinua.
When one falls, the other one will lift him up. When you hear I am on my sick bed, you will not gossip about me and say what is putting me on the bed.
Unaposikia niko katika kitanda cha magonjwa, au utanisengenya useme kwamba nini kinachokuweka katika kitanda, utakuja uombe na mimi, utakuja unitie moyo.
You will come and pray with me. You will come and encourage me. Am I talking to us?
Nazungumza na nyinyi.
Number 6, mental and emotional attack.
Ya sita, mashambulizi ya kiakili na kihisia.
He suffered mental and emotional attack.
Aliteseka mashambulizi ya kiakili na kihisia.
Job chapter 3, verse 1 to 3.
Ayubu 3:1-3.
Job chapter 3, verse 1 to 3.
Ayubu sura 3 aya 1 hadi 3.
The Bible says, after this, Job opened his mouth
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake
and cursed the day of his birth.
na kuilani siku yake ya kuzaliwa.
Hey, hey, hey. Bwana asifiwe sana. This guy went through depression.
Huyu mtu alipitia msongo wa mawazo.
When somebody is depressed,
Mtu anapopitia msongo wa mawazo
he can say anything.
anaweza akafanya, anaweza akasema chochote.
He can do anything.
Anaweza akafanya chochote.
The Bible says, when he opened his mouth,
Biblia inasema alipofungua kinywa chake
he cursed the day of his birth.
akailani siku yake ya kuzaliwa.
I pray that any curse
Ninaomba kila laana
that has been placed on the day of your birth
ambayo imewekwa katika siku yako ya kuzaliwa ifutwe, ifutwe, ifutwe.
be erased. Be erased. Be erased. Anything you may have said with your mouth that has brought a curse from the day you were born and you regretted why you were born,
Chochote ambacho kimesemwa na kinywa chako ambacho kimeleta laana kuanzia siku uliyozaliwa ukajutia kwa nini uzaliwe,
by the blood of Jesus, I erase that curse.
kupitia damu ya Yesu ninafuta hiyo laana, ninafuta hiyo laana, ninafuta hiyo laana.
I erase that curse. I erase that curse. The Bible says he opened his mouth and cursed the day of his birth.
Biblia inasema kwamba akafungua kinywa chake akailani siku yake ya kuzaliwa.
And Job spoke and said, verse 3, may the day perish on which I was born, and the night in which it was said, a male child is conceived.
Na Ayubu akanena akasema, na ipotelee mbali siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Hallelujah. This was a mental and emotional attack.
Haya yalikuwa ni mashambulizi ya kiakili na kihisia.
You know, sometimes we go through stuff
Wakati mwingine tunapitia mambo
until you enter into depression.
hadi nafika mahali unapitia msongo wa mawazo, na unaweza kusema maneno
And you can say words that can pursue your destiny and haunt it.
ambayo anaweza kufuatilia hatima yako na kuishambulia.
Imagine he is cursing the night his father and his mother slept together to have him conceived.
Hebu fikiria kwamba anailani usiku ambao babake na mamake walala pamoja ili yeye kupatikana.
Say, Lord, forgive me.
Bwana nisamehe.
Say, Lord, forgive me for any word I may have said that is affecting my destiny.
Bwana nisamehe. For anyone I may have said that is affecting my destiny.
Job cursed the day he was born
Ayubu akailani siku aliyozaliwa
because depression
kwa sababu msongo wa mawazo
knocked loudly.
ulibisha kwa kelele.
Hallelujah.
Haleluya.
Friends, can I submit to you?
Rafiki, niwaeleze, imani ambayo ni imara
Strong faith does not mean there are no dark moments.
haimaanishi hakuna nyakati za giza.
Sometimes your faith can be shaken when you go through dark moments.
Wakati mwingine imani yako inaweza ikatikisika unapopitia nyakati za giza.
When life seems to be going on well,
Wakati ambao maisha yanaonekana yanasonga vizuri, una kila mtu anayekuzingira, pesa inaingia, faida zinaingia, watoto wako salama, wapo shuleni, wanaenda wanarudi salama.
you have everybody around you. Money is coming in. Profit is coming in. Children are safe. They are in school. They go come back safely. Sometimes we can forget that there are dark moments.
Wakati nyingine tunaweza tukasahau ya kwamba kuna nyakati za giza, lakini nakuombea ya kwamba nyakati za giza zinapokuja,
But I pray for you that when dark moments come, and when the day you must walk through the valley of the shadow of death comes,
wakati ambapo ni lazima utembee katika uvuli la mauti,
you will not stand in that valley. You will walk through it.
hautasimama katika bonde hilo, utatembea katika hilo bonde.
Number 7 is spiritual confusion attack.
Ya saba ni kuchanganyikiwa kwa kiroho, mashambulizi ya kuchanganyikiwa kwa kiroho.
Spiritual confusion attack.
Mashambulizi ya kuchanganyikiwa kwa kiroho.
Job chapter 7 verse number 17 to 21.
Ayubu 7:17-21.
Job chapter 7 verse 17 to 21.
Ayubu 7:17 hadi 21.
Job is confused spiritually.
Ayubu amechanganyikiwa kiroho na anasema,
And he says, what is man that you should exalt him?
je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza
That you should set your heart on him?
na kumtia moyoni mwako?
This is not a good question.
Hili si swali zuri.
He is questioning God's justice.
Anauliza hukumu ya haki ya Mungu.
Amen. Anauliza. Anabishana.
Anabishana na haki ya Mungu.
He is questioning God's justice.
Anabishana na haki ya Mungu.
He is questioning God's purpose.
Anabishana na makusudio ya Mungu.
What is man?
Mtu Mtu ni nani?
Mtu ni nani? What is man that you should exalt him?
Mtu ni nani hadi ukamtukuza na kumtia moyoni mwako?
That you should set your heart on him. Verse number 18.
18.
That you should visit him every morning and test him every moment.
Na kumwangalia kila asubuhi na kumjaribu kila dakika.
Verse 19.
19.
How long
Je, hata lini?
will you not look away from me
Je, hata lini hukomi kuniangalia
and let me alone till I swallow my saliva?
wala kunisumbua hata nimeze mate?
Eh? Kwa nini Mungu uniache? Niache. In other words, it's like I'm ready to die.
Kwa maana mengine kwamba niko tayari kufa.
If this is who you are, if this is what you mean, if this is what you mean, what is man that you visit them?
Kama huyu wewe ni yako, kama hichi ndicho tunachomaanisha, kama hichi ndicho tunachomaanisha, mtu ni nani hadi ukamtembelea?
He got confused.
Akachanganyikiwa.
He got confused.
Akachanganyikiwa.
You see the last enemy's weapon.
Unajua nini ni silaha ya mwisho ya adui?
The enemy's final weapon was to give him confusion about God.
Silaha ya mwisho ya adui ni kumpa kuchanganyikiwa kumuhusu Mungu.
I pray that you will not be confused about God.
Ninakwambia kwamba hutachanganyikiwa kumuhusu Mungu
When you are journeying in this year, no confusion about God.
unapotembea katika mwaka huu. Hakutakuwa kuchanganyikiwa kumuhusu Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are you hearing what I'm saying?
Ninachokisema, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. But in all these attacks, in all these attacks, God was silent, but not absent.
Lakini kwa mashambulizi haya yote, kwa mashambulizi haya yote, Mungu alikuwa kimya, lakini hakuwa mtoro.
I want to conclude. I'm saying God was silent.
Nataka kuhitimisha kwamba Mungu hakuwa kimya.
First attack, God was silent, but he was not absent.
Shambulizi la kwanza Mungu alikuwa kimya, lakini hakuwa mtoro.
To the seventh attack, God was silent, but he was not quiet.
Hadi shambulizi la saba Mungu alikuwa kimya,
He was not absent.
lakini wala hakuwa mtoro.
He got 7 attacks.
Akapata mashambulizi saba,
And we see he got sevenfold restoration.
na tunaona urejesho saba wa ukamilifu.
7 attacks, 7 restoration, sevenfold restoration.
Mashambulizi saba na urejesho mara saba na urejesho saba mkamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm excited because now we want to go to the real what happened.
Nimefurahi kwa kuwa nataka twende maana nini kitatendeka.
Tell your neighbor, God is maybe silent,
Mwambie jirani kwa
but he is not absent.
but he's not absent.
Glory to God.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
You know what?
Unajua nini?
What hell broke?
Kila wakati ambapo
What hell, kile
kile ambacho kuzimu ilifunguka,
kuzimu ilivunja, heaven rebuilt
kile kuzimu ilivunja, mbingu ikajenga tena
in a better way.
kwa njia iliyo bora zaidi.
I'm excited.
Ninafurahia.
I say I'm excited.
Nasema nimefurahia.
Can I say something?
Niseme kitu.
What hell broke in your life
Kile ambacho kuzimu ilivunja maishani mwako 2025, katika mwaka huu Mungu anajenga tena kwa njia iliyo bora, kwa njia iliyo bora.
in 2025, in this year, God is rebuilding in a better way. I say in a better way. What hell broke in your life, may heaven rebuild it better, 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 better.
Kile ambacho kuzimu ilivunja maishani mwako, acha mbingu ikajenge tena vizuri, bora, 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 bora.
I announce, I announce, I announce, I announce what hell broke in your home, broke in your health, broke in your business.
Natangaza, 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 natangaza kile ambacho kuzimu ilivunja nyumbani mwako, ikavunja katika afya yako, ikavunja biashara, acha mbingu ikaanza kujenga kwa njia iliyo bora kwa jina la Yesu.
May heaven begin to rebuild in a better way in the name of Jesus. Please sit down. Number one,
Cha kwanza
double financial restoration.
ni urejesho wa kifedha maradufu.
Hey, the enemy attacked his economy.
Adui akashambulia uchumi wake,
God rebuilt it double.
Mungu akajenga maradufu.
Must somebody say amen?
Waseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
God gave Job twice what he lost.
Mungu akampa Ayubu mara mbili zaidi kile alichopoteza.
And I decree in this service, may God give you double what you lost.
Natangaza katika ibada hii, Mungu akupe maradufu kile ulichopoteza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Job chapter 42 verse number 10.
Ayubu 42:10.
And the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends.
Na Bwana
Indeed, the Lord gave Job. Indeed, the Lord gave Job.
twice.
Indeed, the Lord gave Job.
Twice.
Hallelujah.
Hallelujah.
As much as he had before. My God, I feel the anointing.
Ninahisi upako.
The anointing for double.
Upako maradufu.
I say the anointing for double.
Upako maradufu.
Walifikiria umekwisha. God is going to give you double. Walifikiria utaamuka. Mungu atakupa maradufu. Nasema Bwana atakupa maradufu. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Because I discover that God does not replace.
Kwa kuwa niligundua ya kwamba Mungu haweki tu mbadala.
Mungu arudishi tu kilichopotea. He does not replace what you lost.
Mungu harudishi tu kilichopotea.
He upgrades you.
Anaboresha.
May God give you an upgrade.
Acha Mungu akakuboresha.
You lost something.
Unajua kitu?
May God not just give you what you lost.
Mungu hakupi ulichopoteza tu.
May He upgrade you.
Anakuboresha.
I say may God upgrade somebody this year.
Mungu ataboresha mtu mwaka huu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God upgrade your life.
Mungu aboreshe maisha yako.
Upgrade your family.
Aboreshe jamii.
Upgrade your career.
Aboreshe taaluma.
Upgrade your ministry. In the name of Jesus.
Aboreshe huduma. Katika jina la Yesu.
Number two, because of time.
Ya pili kwa sababu ya wakati.
Number two,
Ya pili,
God gave him honor and status.
Mungu akampa heshima na jina.
Hallelujah.
Haleluya.
Honor and status were restored.
Akarejesha heshima na jina vikarejeshwa.
Shakurabasata. Heshima na cheo.
Heshima na cheo.
Are you ready for this?
Uko tayari kwa hili?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Job 42 verse number 12.
Ayubu 42:12.
Job 42 verse number 12.
Ayubu 42:12.
Haijalishi wanaokucheka, wanaokusema leo. Now the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning. For he had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, and 1,000 female donkeys.
Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, and the Lord blessed the latter days of Job than his beginning.
Biblia inasema na Bwana akambariki, akabariki nyakati zake za mwisho za Ayubu kuliko mwanzo wake.
Your beginning may not have been good.
Mwanzo wake uwezekana haukuwa mzuri.
Come on. Maybe where we are coming from, where you are coming from, doesn't look good.
Yawezekana tunapotoka, pale unapotoka, yawezekana pakai vizuri.
That is why many people do not be associated with their background.
Ndio maana watu wengi hawataki kuhusishwa na misingi yao.
And I agree.
Na nakubaliana ya kwamba misingi yetu baadhi yetu
Because most of our backgrounds bring abroad dishonor.
inaleta kutoheshimika.
They have brought disrespect.
Inaleta kutoheshimika.
They have brought ridicule.
Inaleta aibu.
But I pray in our latter days, and this is the season, in our latter days, they will be better than our beginning.
Lakini naomba katika siku zetu za mwisho ya kwamba ndio majira katika siku zetu za mwisho zitakuwa bora kuliko mwanzo wetu.
May you this year, may this season be better than where you came from, than your past.
Acha huu mwaka, acha majira yawe bora kuliko unapotoka, kuliko mwanzo wako.
In the name of Jesus, I declare to your future, you'll be more respected than before.
Katika jina la Yesu ninatangaza katika siku zako za usoni ya kwamba utaheshimika kabla.
People have called you names because of what you have and what you don't have.
Watu wamekuita majina kwa kile ulicho nacho na kile ambacho hauna, lakini tunapoenda, tunapoelekea, tunapoelekea, hata kama kanisa tunapoelekea, watu wametuita watu wa mabati, tunapoelekea watu wanakutubariki bora na zaidi kuliko mwanzo, katika jina la Yesu.
But where we are going, where we are going, where we are going, even as a church, where we are going, people have called us Mabati people. But where we are going, God is blessing us better and more than the beginning. In the name of Jesus. Orakazere akataya.
Rabose ketaya rabakaya.
Zakatoyanama. Hey, amen.
Amina.
Tell your neighbor, shame is temporary.
Shame is temporary.
Glory is permanent.
Glory is permanent.
Number five, number three.
Ya tatu, ndio kama tuombe,
So that we prayed. Family restoration.
urejesho wa kifamilia.
He lost sons.
Alipoteza wana, akapoteza mabinti kwa siku moja tu, kwa siku moja,
He lost daughters. In one day. In one day. Through the wind that came from the wilderness.
kupitia upepo ambao ulitoka jangwani.
But the Bible says in Job 42 verse number 13.
Lakini Biblia inasema katika Ayubu 42:13,
Job 42 verse number 13.
Ayubu 42:13,
He also had 7 sons and 3 daughters.
tena alikuwa na wana wanne na binti watatu.
Hey!
Hey!
Shalalalalalalala. Ziketalabakaya. Verse 14.
14.
And he called the name of the first Jemima, the name of the second Keziah, and the name of the third Keren Hapuch.
Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren Hapuki.
I wish I had time to tell you the Hebrew meanings of these names. Verse 15.
15.
Oh, in all the land were found no women so beautiful as the daughters of Job. Yeah. And their father gave them an inheritance among their brothers. Wasichana, mutapewa mali. Nasema wasichana, mabinti, wanawake, mutapewa, mutarithi mali. Bwana asifiwe. There was family restoration.
Kulikuwa na urejesho wa kifamilia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
7 sons,
Wana 7,
3 daughters, the most beautiful in the land.
binti watatu, waliokuwa wazuri katika nchi.
Hallelujah.
Hallelujah.
God restores joy where grief once lived.
Mungu akarejesha furaha pale ambapo maombolezo yaliishi.
May God restore your family.
Mungu akarejesha jamii yako.
I say may God restore families.
Mungu arejeshe familia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up those hands.
Inua hiyo mikono.
Lift up those hands.
Inua hiyo mikono.
I pray for you. I pray for your family.
Ninakuombea. Ninaombea familia yako.
I pray for you.
Ninaombea.
You represent your brothers.
Unawakilisha ndugu zako.
You represent your sisters.
Unawakilisha binti zako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
By the reason of you being in this service, may God restore your family where you come from.
Kwa sababu ya wewe kuwa katika ibada hii, Mungu akarejeshe familia yako pale unapotoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Anything that is holding your brothers, anything that is holding your sisters, anything that has put your family in shame and reproach, by the power of the blood, I remove it in Jesus' name.
Chochote kinachoshikilia ndugu zako, chochote kinachoshikilia binti zako, chochote kilichoweka jamii yako katika aibu, kupitia nguvu ya damu, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
I decree restoration. I decree restoration.
Ninatangaza rejesho, natangaza rejesho pale ambapo kubaliani katika jamii yako, acha Bwana akaleta amani, Bwana akaleta kusamehe,
Where you don't agree in your family, may God bring peace. May God bring forgiveness. May God bring reconciliation.
Bwana akaleta suluhisho.
I speak reconciliation. I speak reconciliation to travel from this place to your home, to travel from this place to your brothers, to your sisters.
Ninanena suluhu, leta usuluhu, kusafiri kutoka mahali hapa hadi katika jamii, kusafiri kutoka mahali hapa hadi kwa ndugu zako, hadi kwa dada zako.
Receive family restoration in Jesus' name.
Pokea, pokea urejesho wa kifamilia katika jina la Yesu.
Handala prasataya. Number 4,
Ya nne,
health and long life.
afya na maisha marefu.
You know how he suffered.
Unajua namna alivyoteseka.
God restored health
Mungu akarejesha afya na pia maisha marefu.
and long life. Job 42 verse 16.
Ayubu 42 aya 16.
Job 42 verse 16.
Aya 42:16.
The Bible says, after this, Job lived 140 years, and he saw his children and grandchildren for 4 generations.
Biblia inasema, kisha baada ya mambo hayo yote Ayubu akaishi miaka 140, na akaona wanawe na wana wana wanawe hata vizazi 4.
Hallelujah.
Haleluya.
When sickness afflicted him,
Magonjwa alipomhangaisha,
He sat in ashes.
Akaketi majivuni
He even cursed the day he was born
hadi akalani siku aliyozaliwa, hadi usiku aliyopatikana, hadi siku aliyozaliwa.
and the night he was conceived and the day he was born. Listen to me, church.
Nisikilize kanisa, wakati mwingine tumepitia mambo
Sometimes we have gone through situations until we feel like there's nothing more that can happen after that.
hadi nafika mahali tunafika kwamba hakuna kitu kinachotokea zaidi ya hicho.
But from Job's story, we see that he lived 140 years in strength.
Lakini kutokana na hadithi ya Ayubu tunaona aliishi miaka 140 na nguvu.
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
Every year you will live, every day you will live, every month you will live.
Kila mwaka utakaoishi, kila siku utakayoishi, kila mwezi utakaoishi, ninasema ishi, ishi kila siku, ishi kila wiki, ishi kila mwezi na nguvu, na nguvu, kwa nguvu, si kwa udhaifu, si kwa mateso,
I say, live, live every day, live every week, live every month in strength, in strength, in strength, not in weakness, not in affliction, not in affliction, not in weakness.
si kwa mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, I speak to your body. I speak to your body.
Ninanenea mwili wako, ninanenea mwili wako, ninanenea mwili wako.
I speak to your body. You will live in strength. You will live in strength.
Utaishi kwa nguvu, utaishi kwa nguvu, utaishi kwa nguvu, utaishi kwa nguvu.
You will live in strength. You will live in strength. Your family, your children, your spouse will live in strength in the name of Jesus.
Jamii yako, watoto wako, mke yako wataishi kwa nguvu katika jina la Yesu.
Shakataba. Hey, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sickness didn't have the final word.
Magonjwa hayakuwa na usemi wa mwisho.
God did.
Mungu alifanya, Mungu alitenda, alikuwa na neno la mwisho.
God did. He had the final word. God has the final word.
Mungu ana usemi wa mwisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shakurabasata. Number 5, so that I finish.
Ya tano nikamalize.
Number relationship vindication.
Mahusiano, uthibitisho wa mahusiano.
Kuthibitisha. Relationship vindication.
Uthibitisho wa mahusiano.
Alipata thibitisho la uhusiano.
Amina.
You remember when his social network, his friends turned against him.
Unakumbuka wakati ambao marafiki zake walimgeukia,
The mourners who came to comfort.
waombolezaji walikuja kumtia moyo.
God had to vindicate him.
Mungu ilitakana mthibitishe.
Hallelujah.
Haleluya.
We see he received a relationship vindication.
Tunaona kwamba alipokea mahusiano, uthibitisho wa mahusiano.
Hallelujah.
Haleluya.
Job 42 verse number 7.
Ayubu 42 aya 7.
42 verse number 7 and 8.
42 7 hadi 8.
And so it was after the Lord had spoken these words to Job that the Lord said to Eliphaz the Temanite, who spoke to, come on, come on. I want you to be with me. Don't go home. Eh? Who spoke to, who's after Job had spoken this word, who spoke to Eliphaz the Temanite? Who spoke to him? Job alijitetea. Kutoka leo hutajitetea. Mungu atakutetea. Katika jina la Yesu. Chini ya mafuta haya, chini ya neema hii, hautajitetea. Hautajitetea. Wacha Mungu achukue usukani.
Amen.
Mungu akajitetee.
Amen.
The Lord said to Eliphaz the Temanite, my wrath is aroused against you and your two friends, for you have not spoken of me what is right, as my servant Job has.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, na kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Now therefore, take for yourself 7 bulls and 7 rams, go to my servant Job. Watakukujia wakiomba msamaha.
Amen.
Na watakuja bure, watakuja na dhabihu.
Amen.
There is something that happened some years ago. I'll not go to the details.
Kuna kitu kilichotendeka miaka michache iliyopita, lakini sitaelezea sana.
And when I saw what was going on, when I saw what was going on,
Na ninapoona kilichokuwa nilipoona kilichokuwa kikiendelea, nikaamua
I decided not to do anything
nisifanye chochote
that was within my power
ambayo ilikuwa chini ya nguvu zangu ili kutenda.
to do it. So me and Mama, we came back to Cornerstone and kept quiet.
Hivyo basi mimi na mama tukarudi hapa kanisani Cornerstone, tukanyamaza kimya.
We behaved as though Not there was something like that that had ever existed.
Tukawa ni kama hakuna chochote kama hicho kilichonenwa ambacho kilikuwa.
So we just left it.
Tukaacha hivyo.
When I was in the US another time, must have been 2021 or 2022.
Nilipokuwa Marekani wakati mwingine inaweza ikawa 2021 ama 2022.
I woke up in the morning.
Nikaamka asubuhi.
I saw I had a missed call when I switched on my phone. Someone had tried to call me
Nikapata missed call nilipowasha simu yangu, mtu alijaribu kunipigia kutoka Kenya.
from Kenya. So I decided,
Hivyo basi nikaamua,
and then I got a message
nikapata ujumbe
that I'm looking for you.
ya kwamba nakutafuta,
I want to come and see you and Mama.
naomba nije nikuone pamoja na mama.
I want to apologize for what happened and what I thought and what I said.
Nataka kuomba msamaha kwa kile kilichotendeka na kile nilichofikiria na nilichokinena.
So I text back
Hivyo basi nikamtumia ujumbe WhatsApp,
on WhatsApp. I told that person, I'm not in the country.
nikamwambia yule mtu, siko katika nchi sasa.
Okay, let me say this.
Acha niseme hivi, ujumbe ulikuwa huu:
The message was, I want to come and apologize to you.
nataka kuja kukuomba msamaha wewe
Okay? And bring out and bring a sacrifice.
na nilete sadaka, dhabihu.
So I replied, I said, please, we are not in the country,
Nikajibu nikamwambia kwamba hatuko nchini sasa,
but we will be coming back this time.
lakini tunarudi kwa wakati kama huu, tutakujulisha tutakaporudi.
We will let you know when we get back. So when we got back after a week,
Sasa tuliporudi baada ya juma hivi, nikamtumia ujumbe mfupi,
I texted that person, told that person we are back.
nikamwambia kwamba tayari tumerudi.
Would you like to come home or church office?
Je, ungependa uje nyumbani ama uje ofisini kanisani?
That person said, we want to come to church office.
Akasema kwamba nataka nije ofisini kanisani hapa.
Amen.
Amina.
I told that person, you don't need to bring an offering.
Nikamwambia mtu kwamba haikupaswi uje na dhabihu.
I don't pay back. I don't pay for forgiveness.
Silipii msamaha.
But the person decided to come anyway.
Silipishi msamaha. Lakini huyu mtu akaamua tukuje hivyo hivyo na hiyo dhabihu.
We met here.
Kaja katika ofisi hapa.
We were three of us.
Tulikuwa sisi watatu.
That person cried, cried, cried on our feet.
Huyo mtu akalia, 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 akalia miguuni petu.
We prayed
Tukaomba
that God heal this person.
Mungu amponye huyo mtu.
Heal your children.
Ponya mtoto wako.
God can vindicate you.
Mungu anaweza kukuthibitisha.
That person brought a sacrifice
Huyo mtu akaleta dhabihu
that was in several zeros.
ambayo ilikuwa na masufuri mbele hapo kadhaa.
I'm not saying that that is the way to ask for forgiveness.
Sisemi kwamba hiyo ndiyo njia pekee ya kuomba msamaha.
But we come to some time when God wants to vindicate you.
Lakini tunakuja wakati ambapo Mungu anataka kututhibitisha.
Unajua watu wanaweza sema mambo mengi kukuhusu. Unasikia kweli? Watu wanaweza kukufitini. Sometimes, mnasikia kweli?
Nasikia?
Wakati mwingine usijitetee. Simama tu mbele za Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. And I pray that any one of you that needs relationship vindication,
Naomba kila mmoja wetu hapa anahitaji uthibitisho wa kimahusiano,
may God do it for you in this anointing service.
acha Mungu akutendee katika ibada hii ya upako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Because you cannot go to everybody
Kwa kuwa hauwezi ukaenda kwa kila mtu ukijieleza.
explaining yourself. Sometimes some of you, and I know some of you,
Wakati mwingine najua baadhi yenu
you have even, sometimes you would rather keep quiet
unafadhalisha kunyamaza
than talking.
kuliko kuongea.
Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some of you, instead of talking, you will just cry.
Baadhi yenu baada ya kuongea unaamua kulia.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Bible says, God spoke to them and said, take yourself 7 bulls, 7 rams, go to the servant Job, offer up for yourselves a burnt offering, and my servant Job shall pray for you.
Sasa Biblia inasema
For I will accept him, lest I deal with you according to your folly.
Because you have not spoken of me what is right, as my servant Job has done.
Basi sasa jitwaeni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongeze sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, na kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu kwa alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Amen. For I will accept him. For I will accept him.
Kwa kuwa nitamkubali.
I will accept him.
Nitamkubali yeye.
Amen.
Amina.
Lest I deal with you according to your folly.
Ama nipambane na nyinyi kulingana na upumbavu wenu.
Bwana asifiwe sana. May God vindicate us of every accusation in Jesus' name.
Mungu atuthibitishe kwa kila malalamishi katika jina la Yesu.
Every false accusation.
Kila malalamishi ambayo ni ya kweli.
Anything that people will falsely accuse you of.
Chochote kile ambacho watu watalalamika kwako ambacho si cha kweli.
From now hence, may the Lord God of heaven vindicate you.
Kuanzia sasa, acha Bwana wa mbingu akakuthibitishe,
And or else he will deal with those people.
ama pigane na hao watu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I say in Jesus' name.
Nimesema katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama umekosea mtu kwa hii kanisa ama umefanya kitu ambacho si mzuri kwa mtu yeyote, baada ya hii ibada umwendee na sadaka, umwambie shika tu, ni hii 50 imebaki, shika, sitarudia hiyo maneno. Kwa sababu Mungu anawaambia enendeni na musiende mikono mitupu, alafu mjiwasilishe mbele ya Job, atawaombea. Atafanya nini? Kuna mtu ameshika wewe sababu ya mdomo yako kila wakati Mungu, go back. I say go back.
Mwende.
Huyo mtu umwambie niombe tu, hata kama sina kitu leo nitakuletea kuku next Sunday, na ulete. Ukileta weka kwa ofisi hapo, mwenye umeletea tuta discuss. Let me finish so that we pray.
Nimalize.
Amen. I'm supposed to have two other meetings this afternoon.
Yanipasa kuwa na mikutano miwili adhuhuri ya leo.
Number 6, deeper spiritual encounter.
Alikuwa na mkumbano wa kiroho wa kindani.
Deeper, he had deeper spiritual encounter.
Mkumbano wa kindani wa kiroho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now you remember how he began to question God's justice and God's purpose.
Unakumbuka namna alivyoanza kuuliza maswali kuhusu makusudio ya Mungu na ajenda ya Mungu.
Amen.
Amina.
He got to a place.
Ikafika mahali
He began to doubt God.
akaanza kumshuku Mungu.
Now, you guys, are you with me?
Tuko pamoja?
Just put it down, kijana yangu, for now. You remember this?
Unakumbuka hii?
The Bible introduces Job
Biblia inamtambulisha Ayubu
as the most righteous man
kama mtu mwenye haki zaidi, anayemhofu Mungu.
who feared God. So, come on. We are not just talking about someone who just got saved the other day.
Hatumzungumzii mtu ambaye ameokoka tu siku fulani.
We are talking about a man when God looks at him
Tunazungumzia mtu ambaye Mungu akimtazama
and he tells the devil, have you seen my servant Job?
na anamwambia shetani, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
There is no one like him who fears me, who is righteous, who has walked in integrity like him.
Hakuna yoyote kama yeye anayenihofu, ambaye ni mtakatifu, ambaye ametembea na uadilifu kama huyo hapa.
Bwana asifiwe. But because of what Job went through,
Lakini kwa sababu ya kile ambacho Ayubu alipitia, ikafika mahali imani yake ikatikisika, akaanza kumshuku Mungu, akaanza kuuliza maswali kuhusu Mungu.
he got to a place his faith was shaken. He began to doubt God. He began to question God. But later on, God, when he had had a spiritual attack,
Lakini baadaye Mungu alipokuwa na mashambulizi ya kiroho,
God gave him a deeper spiritual encounter.
Mungu akampa mkumbano wa kiroho wa kindani.
I pray that where you doubted, God will give you a deeper encounter.
Ninaomba pale ulipotia mashaka, Mungu atakupa mkumbano wa kindani.
God will take you deeper, deeper in Him, deeper in Him.
Mungu atakuchukua ndani, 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 ndani kwake.
This year, let us go deeper.
Huu mwaka acha tuende ndani.
Hey, in the name of Jesus.
Hey! Katika jina la Yesu.
Verse chapter 42, verse 5.
42:5.
42, verse number 5. Job says, he got to a level and he says, I have heard of you by the hearing of the ear.
Ayubu anasema ilifika mahali nimekusikia habari zako kwa masikio yangu, lakini sasa
But now my eye seeth thee.
jicho langu linakuona.
Hey, I have heard of you by the ears, but where I have reached, come on, I don't need to hear.
Nimekusikia kwa masikio, lakini nilipofika, hey, si lazima nisikie.
I have seen.
Nimekuona, nimekuona kwa macho yangu mwenyewe.
I have seen you by my own eye. I pray God will give us spiritual encounters that are deeper.
Nakwambia Mungu atatupa mkumbano wa kiroho ambao ni ndani.
We shall move from shallow walking, shallow Christian living.
Tutatoka juu juu, tutatoka makristo juu juu, tutaenda ndani, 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 katika jina la Yesu.
We shall go deeper, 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 deeper in the name of Jesus. You know what, church?
Unajua nini kanisa?
When pain came, it took Job where comfort could not take him.
Uchungu ulipokuja ilichukua Ayubu pale ambapo raha isingemchukua.
When pain came, it took him deeper where comfort could not be able to take him.
Uchungu ulipokuja ilimchukua ndani pale ambapo raha isingeweza kumchukua.
There are places comfort, faraja, na raha, it cannot take you.
Kuna mahali raha, faraja, raha haiwezi kukupeleka.
Hey, it's good to have everything, but it's good also to lack so that you can see God the Father.
Hey, ni vizuri kuwa na kila kitu, lakini vyema kukosa ili kama mtafute Mungu zaidi.
It's good when you are healthy, but it's good when your body is afflicted so that you can go deeper and seek God.
Ni vizuri kuwa na afya, lakini vizuri pia mwili wako unapoteza, ili kwamba uende kilindini unamtafuta Bwana.
Listen to me.
Nisikilize, uchungu ulimchukua Ayubu
Pain took Job where comfort could never have taken him.
pale ambapo faraja isingempeleka, ilimpeleka katika ufunuo, ufunuo ndani, ndani ya ufunuo.
It took him into deeper revelation. Deeper revelation. Deeper revelation. Listen to me.
Nisikilize, usiharibu uchungu, usipoteze.
Don't waste your pain. Oh, I speak to someone.
Namzungumzia, usitumie uchungu wako vibaya.
Do not waste your pain. Use your pain for your gain.
Tumia uchungu wako kwa kuongeza kwako.
Use your pain to know God better.
Tumia uchungu wako kumjua Mungu zaidi.
Use your pain to move closer to Him, not to move away from God.
Tumia uchungu wako kusonga zaidi na Mungu, si kusonga mbali na Mungu.
Use your pain to love God Father.
Tumia uchungu wako kumpenda Mungu zaidi.
Yalabakashataba.
Rapakataya raboskatarabataya.
In the name of Jesus.
Thank you Lord.
I have heard of you by the hearing of the ear.
Nimekusikia kwa masikio yangu, nimekusikia, lakini sasa hivi macho yangu yamekuona, yamekuona.
But now my eye has seen you. Has seen you. May you see God.
Acha kamuone Bwana, acha kamuone Bwana, acha kamuone Bwana.
I say, may you see God. May you see God. Number 7, and I finish.
Ya saba yanamalizia hapa.
Number 7, full restoration.
Ya saba, urejesho kamilifu.
Restoration through prayer.
Urejesho kupitia maombi.
Restoration through prayer.
Ni urejesho kupitia maombi.
Restoration through prayer.
Ni urejesho kupitia maombi.
Job 42 verse number 10.
42 aya 10.
And the Lord restored Job's losses
Na Bwana akarejesha yale yote yaliyopotea ya Ayubu
when he prayed for his friends.
alipoombea rafiki zake.
Prayer.
Maombi.
I say prayer.
Nasema maombi.
Prayer is a sign of restoration.
Maombi. Maombi ni ishara ya urejesho.
I say it's a sign of restoration.
Ninasema kwa maombi ni ishara ya urejesho.
Hallelujah.
Haleluya.
And you know what? God was waiting for him to pray for his friends.
Na unajua nini? Mungu alikuwa akimsubiria ili kuombea rafiki zake, na Bwana akamrejesha.
And the Lord restored him. Hallelujah.
Haleluya.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he gave him twice as much as he has had before.
Na akampa maradufu kuliko yale ambayo alikuwa nayo.
His breakthrough came.
Upenyo wake ukaja.
His breakthrough came while he was praying for his friends, when he was praying for others.
Upenyo wake ukaja pale ambapo alikuwa akiombea rafiki zake, alipokuwa akiombea wengine.
And that's what we have been laboring the whole of this time.
Na hicho ndicho ambacho tulikuwa tunatendea kazi juma zima.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No single day of these 21 days of prayer and fasting,
Hakuna hata siku moja katika majira haya kufunga na kuomba Nimeombea shati, nimekuombea wewe, nimekuombea wewe.
I have prayed for a shirt. But I prayed for you. I said I prayed for you. On this entire days, I have not been praying that God give me another house,
Katika hizi siku zote sikuwa naomba kwamba Mungu nipe nyumba nyingine, kwa kuwa ninayo moja tayari.
because I already have one. I have not been praying that God give me another better car, because already I have one.
Sikuwa naomba kwamba Mungu nipe gari jingine jipya, kwa kuwa tayari nalo moja hapa.
But I have been praying for others.
Lakini nilikuwa naomba kwa ajili ya wengine, nilikuwa naombea taifa, nilikuwa naombea rais,
I've been praying for the nation. We have prayed for the president. We have prayed for the three arms of the government.
nilikuwa naombea
Three arms.
vitengo vitatu vya serikali.
We have prayed for the executive.
Nilikuwa naombea executive, nilikuwa naombea, tulikuwa tunaombea executive.
We have prayed for the executive. We have prayed for the executive. Amen.
Amina.
We have prayed for the judiciary.
Na tulikuwa tunaombea mahakama,
We have prayed for the legislature.
na tulikuwa tunaombea bunge, tumeombea wafanyakazi wote wa serikali, tumeombea ambao wanaenda kanisani na ambao waendi, kwamba Kenya itakuwa salama,
We have prayed for the civil servants. We have prayed for those who go to church and don't go to church. We have prayed that Kenya will be safe. We have prayed that there will be security in our land.
kutakuwepo na ulinzi katika taifa hili, uchumi wetu utapona.
We have prayed that our economy will be healed. Hallelujah. When we have been doing that, we are expecting restoration through prayer.
Haleluya. Tulikuwa tunafanya hivyo, tunatarajia urejesho kupitia maombi.
You cannot be prayerful and go out empty.
Huwezi kuwa muombaji na uende ukiwa tupu.
God is not unjust to forget the labor of your hands and the labor of your love.
Mungu si mdhalimu kusahau kazi ya mikono yako na kazi ya upendo wako.
When you love others through prayer, God will remember you.
Unapopenda wengine kupitia maombi, Mungu atakumbuka.
When you deal with God's business, He will handle your business.
Unapokumbana biashara ya Mungu, Mungu atapigana biashara yako
And that's what we've been doing here in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because healing flows fastest through intercession.
Kwa kuwa uponyaji unatiririka kupitia maombi.
When you pray, when you seek God, pray for others, stand in the gap for others who are not even praying.
Unapoomba, unapomtafuta Bwana, unaombea wengine, unasimama nafasi kwa ajili ya wengine, na hata kama hujiombee, kuna vitu vitakuja katika maisha yako katika jina la Yesu.
There are things that will come so fast to your life in the name of Jesus. As I finish, Job survived.
Ninapomaliza, Ayubu akaishi, Ayubu akanusurika, Ayubu akanusurika mashambulizi 7, pia akafurahia urejesho 7.
Seven survived. Survived seven attacks. He also enjoyed seven restoration. Hallelujah.
Haleluya.
What you survived, you will enjoy more.
Kila ambacho umenusurika utafurahia zaidi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Your story is over.
Hadithi yako imetimilika.
I announce on this first day of February.
Ninatangaza katika siku ya kwanza 21.
I announce on this first day of February, your story is over.
Ninatangaza katika siku ya kwanza mwezi wa pili, hadithi yako imekamilika,
Your night will end.
ya kwamba usiku wako utahitimika, giza lako litaisha.
I say your night will end. I see in the spirit, double is loading.
Ninaona katika kiroho ya kwamba maradufu inakuja, maradufu inarejeshwa.
Double is loading. I can smell it.
Ninaweza nusa, maradufu inanuka, maradufu inakuja kwa mtu katika ibada hii.
Double is loading. Double is loading. For someone in this service, under the sound of my voice, double is loading.
Ndani ya chini ya sauti yangu, maradufu inakuja,
Your night is about to end.
giza lako linaenda kuisha, asubuhi yako inaenda kuomboleza kwako, kuomboleza kwako kunaisha, ya kwamba kulia kwako kunaisha katika jina la Yesu.
Your morning is about to end. Your morning, kuomboleza. Your morning is about to end. Your weeping is about to end. In the name of Jesus. By this anointing oil, by this anointing oil that is going to come upon each one of us tonight, I announce in the name of Jesus, your life will never remain stagnant, because the anointing of God is the power of God in motion.
Kupitia mafuta haya upako, kupitia mafuta haya upako ambayo atakuja kila juu ya kichwa chako. Ninatangaza katika jina la Yesu, hautabaki umekwama, kwa kuwa upako wa Bwana na nguvu za Mungu zinatembea.
Hallelujah.
Haleluya.
The anointing of God is the power of God in motion.
Upako wa Bwana ni nguvu za Bwana zinazotembea.
Hallelujah.
Haleluya.
And I prophesy, as this oil rests on you, your life will gain motion.
Natabiri haya mafuta yanapokuja juu yako, maisha yako yatasonga, maisha yako yataanza kusonga, kifedha itasonga, kitaaluma itasonga, biashara itasonga, kihuduma itasonga, katika kila sehemu maisha yako yatasonga.
Your life will begin to move. Financial motion, career motion, business motion, ministerial motion. In every area, you need your life to move. This anointing will rest on you, and it will cause motion.
Katika upako huu itapigana nayo na itasababisha kusonga katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, by the anointing of God, I command your destiny to break forth.
Kupitia upako wa Bwana ninaamrisha hatima yako kuvunjika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command your destiny to break forth.
Ninaamrisha hatima yako ili kupanda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Shakorabasata.
Rabazo periata rabakai rate kataya rabakaya rabakaya zeterimande katorimande kataya Rekapaya rabande katoziata.
Jeketebakata. Leprasakata. Zeketoria masata. Nderere masata. Ikendalabakatayama. Zikitalamasiarara.
Rabakaya rabande katopaya. Remande kazoprande kataya.
Riprandalabakatiriananamasata. Urika mama mama.
Remande kazoterianta.
Everybody be standing now.
Kila mtu asimame.
Ukara mama mama masa.
Toziata rabakaya.
Urabakataramayanda.
Repakataya rabakaya.
Zikite da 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 da.
Zatarabaganda rabaganda.
Zikite la la da di da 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 di da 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 di da da di da da.
Sokapaya rabrende katoza.
Zikira da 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 di da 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 di da da di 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 da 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 da.
Zekayata rabakaya rabayanta. Rabazo prado
Rika da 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 di da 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 di da da di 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 da da da.
Repakata rabakanda rabanda kazopa.
Rika ba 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 di da ba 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 ba.
Zekata rabrande kopara rabakaya. Zekata.
I prophesy seven things
Ninatabiri vitu saba
into your life that this oil is going to activate.
katika maisha yako ambayo haya mafuta yatachochea,
Up, that this oil is going to activate.
ya kwamba haya mafuta yatachochea.
Prophesy
Ninatabiri vitu saba, vitu saba.
seven things. Seven things. Number one, dominion over opposition
Ya kwanza, utawala kinyume na upingamizi kupitia mafuta katika jina la Yesu.
by the anointing. In the name of Jesus. This anointing is going to activate dominion over opposition.
Haya mafuta yatachochea utawala kinyume na upinzani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By this anointing, number two, I invoke spiritual weight over your life.
Kupitia mafuta haya. Cha pili, ninaachilia uzito wa mafuta juu ya maisha yako.
I invoke spiritual weight over your life.
Ninaachilia uzito wa kiroho juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are going to carry weight.
Utabeba uzito.
Are you hearing me?
Nasikia.
Are you hearing me?
Nasikia.
You are going to carry weight.
Utabeba uzito.
Nobody will ignore you after today.
Hakuna yeyote atakayepuuzia kuanzia leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Number three, things will be easy for you.
Ya tatu, vitu vitakuwa rahisi kwa ajili yako.
Number three, things will be easy for you.
Cha tatu, vitu vitakuwa rahisi kwa ajili yako.
You will no longer struggle in 2026.
Hautahangaika 2026 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, things will be easy for you.
Vitu vitakuwa rahisi.
Where things are hard for others,
Vile vitu viko vigumu kwa wengine, wewe vitakuwa rahisi kwako katika jina la Yesu.
you will find it easy. In the name of Jesus. Number five.
Cha tano, cha tano,
Number five. I invoke speed
ninaachilia kasi.
beyond human timelines.
Ninaachilia kasi zaidi ya mipaka ya kibinadamu kupitia upako huu na kupitia jina la Yesu.
By this anointing and in the name of Jesus, I invoke speed beyond human timelines.
Ninachochea kasi zaidi ya upenyo wa kibinadamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, as this oil comes on you, may you receive a quantum leap
Haya mafuta yanapokuja juu yako, acha ukapokee kuruka kwa kasi
and accelerated outcomes beyond human timelines.
na matokeo ya kasi zaidi ya nyakati za kibinadamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. What takes people 6 years to achieve,
Kile ambacho kinachukua wengine miaka 6 kutimiza, lakini wewe utatimiza kwa miezi 6.
you will achieve in 6 months. What takes others 10 years to gather, you will gather in 10 months.
Kile ambacho kinachukua wengine wanachukua miaka 10, wewe utakusanya kwa miezi 10 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Number 5, receive repeated results.
Ya tano, pokea matokeo ya kurudia rudia,
Consistent manifestations.
ya kwamba udhihirisho ambao ni wa kudumu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number 6, enjoy spiritual preservation.
Ya sita, pokea uhifadhi wa kiroho.
Spiritual preservation
Pokea uhifadhi wa kiroho
and divine defense.
na kulindwa kwa kiroho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number 7, receive divine recovery and restoration for anything you lost in double measure.
Ya saba, pokea urejesho wa kiungu na urejesho kwa kila kitu chopoteza kwa umaradufu, kwa upeo maradufu, kwa upeo maradufu.
In double measure. In double measure. And if you believe it, say.
Unaamini sema.
If you believe it, shout.
Kama unaamini piga kelele.
Father,
Baba,
according to the order of Cana of Galilee,
kulingana na mpangilio wa Kana wa Galilaya,
where you changed ordinary water into wine,
ulipobadilisha maji ya kawaida kuwa divai,
I speak to this oil.
ninaombea haya mafuta,
I turn it from ordinary
ninayageuza kutokana kuwa ya kawaida
to becoming an anointing oil.
ili akafanyike mafuta ya upako,
Sevenfold anointing oil.
upako mara saba ya mafuta ya urejesho,
To bring to pass these seven things we have spoken in this service.
ili kusababisha hivi vitu saba ili vikatimie katika maisha yetu, katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
This oil ceases to be ordinary.
Haya mafuta yanakoma kuwa ya kawaida,
It becomes supernatural.
yanakuwa ambayo si ya kawaida,
It becomes God's way of working.
yanafanyika njia ya Mungu ya kutenda kazi, yanabeba uzima wa Mungu, yanabeba upenyo, yanabeba nguvu, yanabeba neema.
It carries the life of God. It carries breakthroughs. It carries power. It carries grace. And therefore, Father, this oil ceases to be ordinary.
Hivyo basi Baba, haya mafuta yanakoma kwa kawaida, na kuanzia sasa
And from now, it becomes a weapon of grace to every one of us.
yanafanyika silaha ya neema kwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. I'm going to pray for a few people, and then I ask, and then they will anoint all of you.
Nitaombea watu wachache, pia watu watawapaka mafuta nyinyi nyote.
Amen.
Amina.
I'll anoint a few, and then they will anoint you.
Nitapaka wachache mafuta na wachache waliopakwa mafuta watawapaka mafuta nyinyi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are anointed, you go back to your seat and claim these seven blessings,
Unapopakwa mafuta unarudi kitini kwako na uanze kuomba ukikiri hizi baraka saba za urejesho, huu upenyo saba.
these seven breakthroughs. Amen.
Amina.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Claim dominion over opposition.
Unatangaza utawala dhidi ya, tunadai utawala.
Claim, die. Claim, claim. I say when you go back to your seat,
Unapoenda katika kiti,
kumbuka vile venye tulimalizia. Claim, when you go back to your seat, claim dominion over opposition.
unaporudi katika kiti chako, dai utawala dhidi ya nafasi,
Claim spiritual weight over your life.
dai uzito wa kiroho dhidi ya maisha yako.
You know, I discovered there are people who carry atmosphere.
Unajua, nikagundua kwamba kuna watu ambao wanabeba maanga.
Amen.
Amina.
They are not just people.
Si watu tu, wao ni
They are atmospheres.